E bana, Sabasaba ndani ya mwaka 2021, tukiwa leo ni siku ya tarehe 3 kuelekea kilele ambacho kitafanyika Sabasaba tarehe 7 ya mwezi wa 7. Mimi naitwa Slay Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid na hii ni Bona TV. Tupo katika banda ambalo limepewa jina kwamba ni Meet Your Star, kwamba mastaa watakutana na mashabiki zao, lakini pia kutangaza biashara zao na kuuza biashara zao. Lakini tukumbuke kwamba ambaye ameandaa banda hili sio mwingine bali ni mtangazaji Zamaradi Mketema. Huku ndani basi amewakutanisha wasanii mbalimbali. Yupo Aunty Ezekiel, yupo Irene Uwoya, yupo Wolper, yupo Shilole, lakini pia yuko Mama Kimbo, yuko Bimwenda, wapo wasanii kutoka katika Jua Kali, yupo Gabo Zigamba na watu wengi maarufu. Burudani zinakuwa zipo nyingi zinapatikana kwa wasanii, lakini pia matangazo ya biashara pamoja na kuuza bidhaa zao. Pengine unatamani kununua bidhaa ya Wolper, yuko ndani, lakini pia unatamani kumwona Irene Uwoya kupiga naye picha, unapata hiyo fursa, lakini pia hata kubadilishana naye mawazo. Lote kwa yote ni kuweza kukuletea yale yote ambayo yanajiri katika viwanja hivi vya Sabasaba. Tuko nje kabla kuingia ndani, kama unavyoona kumepambwa, yupo Irene Uwoya, yupo Kajala, yuko Shilole, yuko Mjomba, huku yupo Juma Nature, yupo Aunty Ezekiel. So tuingie ndani tuweze kufahamu na kuona kumepambwa kwa staili gani, lakini pia mabanda ya au wote ambao nimekutajia wasanii, kuna bidhaa gani ama vitu gani ambavyo vinaendelea. Yes, kwa ndani kama unavyoona kulia kwangu kuna banda la ICU. Tunakizungumzia kipindi ambacho kinaruka pale Maisha Magic Bongo DSTV. Hapo yuko Juma Lokole, yuko Maimartha wa Jesse, lakini pia yuko Kamanda Kwisa Mzee Mkavu. Banda lao linapatikana hapa, lakini kama unavyoona banda hili hapa ni la mwanamama Asha Baraka kama unavyoliona. Lakini pia kuna baadhi ya wengine ambao wanafanya shamra shamra za kutengeneza. Kuna baa ya Deluxe. Ukizungumzia Deluxe unamzungumzia Aunty Ezekiel. Unaweza ukapata hapo, ukaja hapa ukapata kunywa bia, lakini pia ukanywa vile vyote ambavyo vinaweza vikakusababisha koo yako ikawa vizuri. Baa ya Deluxe iko hapa na Aunty Ezekiel mwenyewe atakuhudumia kutokana na kile ambacho unakihitaji. So nikiangalia pia kuna banda la Flavian Matata liko pale, lakini pia kuna banda la Mwijaku. Okay. Mabanda ni mengi, lakini pia naona saluni ya Mai Martha. Mai Martha kama unavyoona iko hapa ndani. So huduma zote zinazohusiana na urembo kama nywele, lakini pia makeup bila shaka zitakuwa zinapatikana hapa. Baba Levo pia naye ana banda lake hapa kama unavyoliona, banda la Baba Levo. Yuko Baba Levo akiwa design fulani hivi. Hiki ni wall put white cement. Hii ni cement ambayo bila shaka itakuwa Baba Levo amepewa balozi. So huduma zote zinazohusiana na hii bidhaa zitakuwa zinapatikana hapa. Lakini pia liko banda la Sabra Machano. Kuna vitu ambavyo vinapatikana hapa, inawezekana hujui hivi ni vitu gani. Kuna matunda huku mbele. Kuna ndugu yangu hapa anapanga panga. Ni aje?
Poa brother, habari?
Uko vizuri?
Niko poa.
Kuna nyanya, kuna carrot, kuna matunda. Sijajua hapo kunafanywa nini. Kunapikwa mchuzi, mboga, juisi ama kitu gani?
Yaani wasichokijua Tanzania hapa ndio kitakuwepo. Yaani kile unachokiona hapa kinafanywa juice. Kuna juice hizi za vegetable, kuna spice juice na kuna fruit juice. Kwa hiyo kile unachokiona hapa ukitoa mashine hizi na vifaa vingine ndio ambavyo havifanywi juice. Ukitaka juice ya kungumanga, ukitaka pilipili manga ya karafuu, mwani, mdalasini, kahawa. Ukija huku kuna pilipili, kuna bamia, bilingani, kitunguu saumu, carrot, nyanya, hoho, broccolis, zote hizo ni juice.
Juisi ya pilipili manga, juisi ya bamia, bilingani. Hizi zinakuwaje?
Ni juice ambazo zinakufanya wewe mwenyewe ujisikie vizuri kwa sababu unakula kitu cha tofauti ambacho na kila siku, lakini kimekuja katika mtindo mwingine. Unajua ujasiriamali ni wito, ni kama walimu. Nafikiri sote tumepita kwenye kusomeshwa. Mwalimu ni mtu ambaye anakutana na vitu vingi lakini bado anavumilia. Ni kama mjasiriamali. Kila mtu ni mjasiriamali, lakini wewe ni mjasiri wa aina amali wa aina gani? Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kutoa matunda kuyapeleka katika mfumo wa juice.
Hapa leo labda juisi gani inaweza ikawa tayari, inaweza ikawa inapatikana baadaye hapa?
Mboga. Hapa leo tunataka tufanye juice ya bilingani kwa sababu za nyanya hizi nini zingine ishafanywa. Leo tutafanya juice ya bilingani, tutakuja tutafanya na juice ya pilipili manga. Na wale wapenzi Wa macho juu tutafanyia juisi ya kungu manga.
Hivi juisi ya pilipili manga haiwashi?
Hata kama inawasha lakini unatamani nyingine na nyingine kwa sababu imetengenezwa, ni ufundi ndio unatumika.
Okay, hizi ni strawberry na sasa pia unazitumia kufanyia juisi.
Yeah.
Sio kitu kigeni.
Sio kitu kigeni.
Poa, ngoja niangalie mabanda. Pilipili. Okay. Vitu vingi umevisikia. Kuna banda la jua kali kama unavyoliona. Nimepewa vitu vya juisi. Hapa ndo takaa wasanii wa jua kali ambapo wanakuja kuonesha bidhaa zao na kuonana na mashabiki, lakini pia kupiga picha, kufanya yale yote ambayo yamewaleta katika banda hili la Meet Your Star na vitu vingine kaa hivyo. So kama upo nyumbani, maybe unataka kuja Sabasaba au bado hujafika Sabasaba, utakutana nao wasanii wa jua kali hapa. Banda ambalo linafuata Petimani Rasta Safi zipo hapa kama unavyoona watu wakiwa wanaendelea na huduma kama ambavyo unaona. So ni aje mwanangu?
Poa poa, ni aje?
Kama kaa naona upo kazini au si?
Good. Yeah man, yeah man.
Bana, mwambie mtu ambaye yupo nyumbani anataka kuja Sabasaba, nini kinapatikana hapa kwa Petimani?
Bwana, karibuni sana katika banda la Petman Rasta. Tunafanya huduma za rasta hapa, tunanyoa pia, tunasokota dread, ukitaka extension unapata hapa. Yeah man, misuko kama yote unasukwa. Karibuni sana katika banda la Petman Rasta. Yeah man.
Thanks sana bana. Okay, hapa ni kwenye banda la Bimwenda. Kama unavyoona kuna nguo, kuna ubuyu. Bimwenda anakuja yule pale. Bimwenda amefika hapa. Bimwenda yule kule yupo.
Yupo namna gani? Nani amewaambia mfanye interview kwanza?
Bimwenda vipi?
Nunueni kwanza ubuyu.
Tunanunua ubuyu. Ubuyu shilingi ngapi kwani unauza? Ubuyu shilingi ngapi unauza?
Mko wawili mnachukua viwili.
Ubuyu shilingi ngapi ubuyu? Basi ubuyu tutanunua. Ubuyu tunanunua, ubuyu tunanunua, mpe kiti Bimwenda.
Leta hiyo hela.
Ubuyu nanunua Bimwenda. Ah, nanunua ubuyu. Bimwenda utanitoa roho. Huyu ali ubuyu mwingine. Mimi nanunua ubuyu. Huyu ali ubuyu yule. Ubuyu wangu nachukua. Bimwenda, ubuyu umetengenezwa na nini?
Ubuyu si ubuyu umetengenezwa.
Umetengenezwa na ladha ya nini? Ladha ya nini?
Kuna ladha ya sukari humo, kuna pilipili manga, kuna rangi kidogo. Onja usikie ulivyo mtamu.
Naonja, ndio maana naonja.
Umesikia?
Ubuyu mtamu. Hebu uangalie ubuyu wa Bimwenda huu.
Mambo mengine.
Mambo mengi tofauti na ubuyu hapa, naona nguo.
Na nguo mwaya. Mchukulie dadako, mkeo.
Nimeanza na ubuyu nakuja kuchukua na
Na kuna nguo za kina mama, za madada. Unaona? Za wanawake, za wanaume. Wanaume hamna.
Sawa, kuna mtu uko nyumbani anataka kuja Sabasaba. Bimwenda unamwambiaje?
Akaribie tu kwenye banda la Zamaradi TV, aje angalie. Angalie wasanii anaowapenda, aliowaona na wengine ambao hawajawaona. Tunawakaribisha wenzetu, njoni huku kumekucha.
Haya Bimwenda, mimi naenda bwana.
Salama.
Sawa. Na ubuyu wangu nachukua. Haya. Banda hili mambo?
Poa, mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Banda la sijaona jina juu.
Doki.
Dot hapa doki. Ndo hapa kuna shonwa nguo za asili.
Yeah, tunashona nguo zote.
Nimeona sana vitenge.
Yeah, kuna vitenge, kuna batiki, kuna vitambaa. Tunashona hapa hapa na tunauza pia.
Doki yuko wapi?
Hayupo.
Anakuja.
Yupo lakini sio hapa kwenye uwanja wa wasanii. Yupo huko nje.
Ah, yupo nje. Kwa hiyo mashabiki zake ambao wanataka kuona na Doki baadaye wakifika.
Yeah, wakija wanaweza kumkuta jioni, mchana. Yeah.
Okay, asante. Taha. Sasa hizi uko poa?
Salama, niko poa, karibu.
Hizi zenyewe kabisa eh.
Hizo ni halisia kabisa.
Hebu tumuelezee mtu ambaye anatuangalia hapa kwenye banda hili kuna nini?
Karibuni sana. Hili ni banda la Taha. Taha ni asasi kilele ambayo inajishughulisha katika kuendeleza kilimo cha mazao ya mboga mboga, matunda, maua na viungo nchini Tanzania. Leo kwenye banda hili, Taha ipo kwa ajili ya kuhamasisha ulaji bora wa mboga mboga na matunda kwa kuzingatia rangi tano. Kwenye mboga mboga na matunda tunazo rangi tano kama ambavyo unaona. Tunayo rangi ya kijani, rangi nyekundu hapa kama inavyoonekana, tuna rangi ya njano, tunayo rangi nyeupe, ya zambarau pamoja na ya kijani. Kwa hiyo tunapaswa tunapokuwa tukila vyakula vyetu tujitahidi basi kutumia mboga mboga na matunda. Lakini hizo mboga mboga na matunda tuhakikishe ya kwamba nazo tunachanganya rangi, kwa sababu rangi ya mboga mboga, rangi ya tunda ina faida kwenye mwili. Kwa hiyo ni vyema tukala zenye rangi mbalimbali, mfano ile ya kijani pale kama inavyoonekana, yenyewe kazi yake kubwa ni kuimarisha mifumo mbalimbali ya mwili, kuondoa sumu mwilini, kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hii rangi ya zambarau hapa kazi yake kubwa ni kuhakikisha ya kwamba zile seli ambazo zimeharibika mwilini zinarekebishwa, kwa hiyo mtu anabaki kuwa kwenye afya bora, inatulinda na saratani za aina mbalimbali na matatizo ya stroke pamoja na pressure na sukari. Venye rangi hii nyeupe venyewe kazi yake kubwa ni kupambana na bakteria, fungus na virus. Ndio maana wakati mwingine ukikohoa unaambiwa tafuna tangawizi, kula kitunguu swaumu, kwa sababu vilivyopo kwenye tangawizi na kitunguu swaumu vina uwezo mkubwa wa kupambana na bakteria, fungus na virus. Rangi hii ya njano kama inavyoonekana hapa, njano na orange, yenyewe inaimarisha mfumo wa kinga, afya ya ngozi pamoja na afya ya macho. Na rangi nyekundu inasaidia katika kuimarisha afya ya moyo, kuondoa mafuta mabaya kwenye moyo, kuhakikisha ya kwamba mfumo wa kibofu cha mkojo pamoja na DNA unakaa katika hali nzuri.
Naruhusiwa kuonja eh?
Karibu karibu.
Haya.
Hizo ni halisia, sio vya.
Kweli. Hii halisia. Asante. Kwenye Meet Your Star juu kabisa kuna stage ambayo zitapatikana burudani zote ambazo zitakuwa ziko hapa. Kama unavyoona stage kubwa, wasanii ambao watafika hapa baada ya kufanya maonesho, kupiga story na mashabiki zao, watapanda jukwani na kutoa baadhi ya burudani ambazo zitakuwa pia zinapatikana hapa. Kwenye mabanda mengine kuna banda la Mama Kimbo, kuna Bona TV wenyewe kabisa tuko pale, lakini kuna banda la Dr. Kumbuka, kuna banda la Irene Uwoya, kuna banda la Wolper na kuna banda la Gabo Zigamba. Yote haya yanapatikana kwenye banda la Meet Your Star. Fika hapa kupiga story na kuongea na baadhi ya mastaa ambao wanapatikana hapa na kununua hata bidhaa zao. So tutakuwa tuko live kukuletea yale yote ambayo yanatokea katika banda hili la Meet Your Star mpaka siku ya kilele ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 2021. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wonder Kid. Usisahau kufuatilia yale yote ambayo yatatokea katika ukumbi ama uwanja wa Sabasaba live kabisa.